Wake nĩwe Isaac Ndutire nĩ amũgũrĩire kĩrĩkanĩro gĩake kĩa mbere gĩa Gĩkũyũ ta kĩheo kĩrĩa gĩathondekire mũthingi wake wa gũtũũrĩra Mwathani. Nĩ ararĩ mũndũ wa mahoya, kwĩhinga irio, gũthoma maandĩko matheru na kũhunjia ũhoro mwega wa ũhonokio. Kĩhiko na mũciĩ wake. Mũtungatĩri Sami Mbũgua Ndutire nĩ ahikirie mwendwa wake maitũ Rahab Wambui wa Mbũgua mweri-inĩ wa Dithemba 1 mwaka-inĩ wa 1984 kũrĩa kanitha-inĩ wa PCEA Ndarugu Church. Mũciĩ wao nĩ wakĩtwo igũrũ rĩa wendo, wĩtĩkio, ũrata, gũtĩana na gũtũũra thĩinĩ wa Mwathani. Ngai nĩ amarathimire na ciana inya, nĩcio Waithera wa Mbũgua, Ndutire wa Mbũgua, Kamata wa Mbũgua na kĩhinganda kĩao Karugo wa Mbũgua. Nĩ ararĩ father in law wa Alice wa Njeri, Emma Mũrugi na Effie Awuor. Nĩ ararĩ guka wa twana nĩtuo Jude Mbũgua, Kyle Mbũgua, Isaac Mbũgua, Timothy Ndutire na Tabi Wangui. Ciana ciake nĩ igũtũra imũririkanaga ũrĩa ararĩ na wendo mũnene na ũtana wa kũmonia njĩra njega na ũhoro wa Ngai. Wĩra wake. Mũtigairĩ Reverend Sami Mbũgua Ndutire, wĩra wake mũingĩ ũrarĩ wa ũhunjia. Kuma mwaka-inĩ wa 1970 nĩ eheanire kũhunjia ũhoro mwega wa ũhonokio. Mũtungatĩri Sami nĩ ambĩrĩirie wĩra wake na institution ya Kenya Students Christian Fellowship, nĩyo ĩtagwo KSCF, ta mũhunjia mwaka-inĩ wa 1973 kũrĩa gĩcũa-inĩ ĩrĩa yetagwo Coast Province. Nĩ ahunjirie kũrĩa mwena wa Tana River, Lamu, Kwale, Kilifi, Mombatha na Taita Taveta County. Thutha ũcio nĩ etirwo gũtungata ta National Travelling Secretary, nĩ acokire agĩtwo gũtungata ta National Travelling Secretary. Mũtungatĩri Sami nĩ arĩ ũmwe wa arĩa mambĩrĩirie KSCF Elders Fellowship na nĩ aheanire ũmenyo wake na njĩra ya kwandĩka ibuku rĩa rũgano rwa KSCF. Mũtungatĩri Sami nĩ ambĩrĩirie gũtungata Fellowship mwaka-inĩ wa 1991 nginyagia mwaka-inĩ wa 2009. Mwĩhoko wake mũnene warĩ gũtigĩrĩra andũ aingĩ makĩmenya ũhoro mwega wa Mwathani Jesu Kristo na ũcio. Nĩ athiĩte matũũra maingĩ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nja ya Kenya na kũrĩa Tanzania na mwena wa Asia kũrĩa bũrũri-inĩ wa Singapore akĩhunjia ũhoro mwega kũrĩ arutwo, arutani, makanitha na matũũra-inĩ. Mũtungatĩri Sami arĩ ũmwe wa arĩa mambĩrĩirie kũhũthĩra thenema ĩ ta njĩra ya kũhunjia ũhoro mwega wa Jesu Kristo. Nĩ oĩkaine ta mũhunjia wa Gasuzuki, gakari andũ aingĩ arĩa a itũũra rĩrĩ moĩ manona thenema ciako, na nĩ ũrĩa athiaga ng'endo nyingĩ nene akĩhunjagia. Nĩ arĩ mũthuri wa kanitha kũrĩa kanitha-inĩ wa Pefa Dagoretti na kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Thika. Nĩ amũrirwo gũtuĩka mũtungatĩri wa Pefa Emmanuel Gospel Center mwaka-inĩ wa 2010, kũrĩa aratungataga nginya kũhurũka gwake. Ndwari na kũhurũka gwake. Mũtungatĩri Sami Mbũgua Ndutire nĩ akoretwo agĩthĩnio nĩ mũrimũ wa chronic kidney disease, mũrimũ wa higo, kuma mwaka ũcio ũrathirire Januari mwaka wa 2025. Kũrĩ rũcinĩ rwa kerĩ mweri 9 mweri ũyũ tũrĩ wa June 2026, mũtungatĩri nĩ ahurũkire agĩthiĩ kũrĩ Mwathani wake ũrĩa atungatĩte na ngoro yake mĩaka yake yothe. Nĩ Ngai waheanire mũtungatĩri Reverend Sami na nowe wamũcokera, rĩtwa rĩake rĩrogocwo.
Thank you very much. Ni mweka wega muno, mmefanya vizuri kwa sababu ya kusikiliza vizuri. Kama ningeulizwa, ningesema watu wa jamii, that's a very inspiring story ya Reverend Sami. I wish kama inaweza kuwa documented as his autobiography isomwe na watu wengi. Hata wakati huo hata mimi naweza kuwa na kitu kidogo naweza ongeza hapo. Bwana asifiwe sana. For this time nataka tusimame tuimbe one hymn.
Kabla hatujasikia tributes, ile iko hapa hapa kwa eulogy program. Tusimame tu, tumeketi sana. Ti itherũ twĩ mũrata.
Mũrata
Ũtahana ta arĩa angĩ. Jesũ nĩrĩo rĩtwa rĩake, nowe mũtũhoeri. Kaĩ ũhoro ũcio naguo nĩguo wa magegania, atĩ tũngĩhoya Ngai ndangĩrega kũigua. Rĩu tũtĩraga nĩkĩ kũmwarĩrĩria kaingĩ ma? Nĩtũrĩkanĩre nake, tondũ nĩguo endaga. Ona tũngĩmatha guothe tuona ũngĩ ta ũyũ, aca tũtikona ũngĩ ũngĩtũigua ta Jesũ. O mũthenya tuona ndeto cia mũtino kana kĩ, tũngĩmakio nĩ ũrirũ, githĩ to tũmwĩre we. Arata aitũ arĩa angĩ rĩmwe matũmenaga, no Jesũ ndagetĩkĩra gũtũte nginya tene. Ti-itherũ twĩ mũrata ũtahana ta arĩa angĩ. Jesũ nĩrĩo rĩtwa rĩake, nowe mũtũhoeri. Kaĩ ũhoro ũcio naguo
Ndangĩrega kũigua.
Tunaweza keti. Wakati huu tutaweza kusikia tributes. Tutaanza na jana yake Mr. Dutire akuje a represent the sons. Basi nimejulishwa tuanze na his daughter. Kusoma on behalf of even the other daughters in law. Akuje.
I'm here today. I have not just met the person. I have lost my favorite, my biggest fan, the voice of reason, the person who stood by Strong and kind. In the past one year, I've been a witness. Though his body was failing, he fought valiantly. Not once did he complain. Those who have interacted with him can affirm that he was kind and generous, almost to a fault. I could write volumes of all we shared. Your lessons, or his lessons, weren't written in books. They were built in the way he lived. He loved quietly but fully, taught firmly but fairly, and protected without needing to be asked. I just want to give a brief story. The people who know me, I think my dad protected me throughout. He used to take me to go do my hair, and it was always a running joke, even in the salon. "Harakisha huyu kabla baba yake akuje." When I joined university, I think I've spent my most time at home. It is only for the past 12 years that I've been away working. I think all my time was spent around home. And even in university, you'd imagine being dropped by your father in the morning, and sometimes he would insist on picking me. So my dad really, really protected me. And when everyone knows, ungeulizwa ungesema, even my brothers would make fun and say that, "Hebu tuende," ama he has sent them to come pick me. And then throughout the journey, he would be calling, "Mmefika wapi, mmefika wapi?" And then my brother, my second born brother, the one who follows me, would say, "Hebu tukufikishe haraka, kwa sababu hii safari utapigwa simu sana." My father, I know, loved me and loved me very much. I will continue. He is the reason I believe in integrity, honor, and unconditional love. His sacrifices, his strength, his constant presence built the person I am today. To my children, he was the best grandfather. I want to thank him posthumously for loving us unconditionally. And though we are hurting, we will continue to stand tall. We will honor his memory by living fully, loving deeply, and trusting in God just as he did. Thank you very much.
Basi tutaita mama akuje ili aweze kupeana tribute his wife. Karibu sana.
Mine is not written in the paper. I have it here. Praise the Lord. Alasiri ya leo niko na furaha kujua yale Bwana anatendea wale ambao wanamwamini. Bwana asifiwe sana. Na mimi ni mshuhuda wa bwanangu. Bwana asifiwe. Alikuwa ameamini. Na kitu moja ningesema, tuliposhikana about 40 years and above, he was very considerate tunapoendelea na mambo ya nyumbani. Bwana asifiwe sana. Tukisema tunafanya hii jambo, alikuwa tu tunafanya pamoja. Bwana asifiwe. Na we had a very Bwana asifiwe. Watoto wetu walipokuwa wanaendelea kukua, kila mtoto akifika wakati ambao anajua kusoma, she had or he had a day ya kusoma Biblia na kutuongoza. Bwana asifiwe. Hiyo ni jambo ambao iliendelea kunitia moyo zaidi na zaidi, kwa sababu hiyo we were planting the word of God in our children. Bwana asifiwe sana. Na walipokuwa wakawa wakubwa pia, we continued reading the Bible together in the evening and also in the morning. And that one also had helped me even to grow spiritually. Bwana asifiwe sana. Also, when we had meetings, ladies, hiyo mikutano ya wamama, sikumbuki mkutano ambaye ameniambia hiyo utaenda. He had allowed me kuenda mikutano yote ya neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ni jambo ambao Ninaona ni jambo ya maana sana, kwa sababu hakuwa anasema hapana, utaniachia watoto, kwa sababu nikipata huu afike kiumri, nilikuwa namwachia, ninaenda conventions. Bwana asifiwe sana. Seminars za wamama sikukosa ati kwa sababu alikataa. Bwana asifiwe. I remember one of it was in Kitui when I was in Nairobi. And that time conventions za wakati huo tulikuwa tunalala kwa mahos, na ninakumbuka alijaribu sana akanitafutia godoro wakati wa second born nilikuwa naye, na alikuwa anashindwa sasa, Kitui na ni mbali, na huu ni mtoto ameanza kula, itakuwaje? Lakini nashukuru Mungu kwa sababu tulipoenda Kitui tulienda vizuri na tukarudi vizuri, na akaona hata kulala mahali ambao hatukuwa tumezoea ni kitu kizuri, na mtoto anaendelea. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo all the time that we have been together for those years, mimi nimeona Mungu mambo yote ambao tumekuwa tukifanya. Bwana asifiwe. Na hata wakati huo alikuwa anapumzika, tuliamuka tukasoma Biblia together, we prayed, na nikaendelea na shughuli za asubuhi kwa sababu naamkaga mapema na kazi fulani fulani nafanya. Na nikirudi kutoka kitchen, nilibeba kikombe ya chai nimpelekee, na mimi niende nioge before 5. Na nilipompelekea hiyo kikombe ya chai asubuhi, nilikuta mtu amelala, na nikamuamusha, nikamwambia amuka ukunywe chai. Lakini nikaona ni kama mtu ambaye ni tadi kidogo. Alipoamuka aliniambia, nilikuwa na usingizi mzuri sana, as if nimemfanya vibaya. Lakini nikamwambia kunywa hii chai alafu endelee na kulala. Na kabla sijamwacha nikamwambia siku ya leo, kwa sababu alikuwa anaenda dialysis, mtaenda na huyu last born wangu. Akaniambia mwambie aje mbele ya saa 3. Hiyo ndio maneno ya mwisho tuliongea. Alafu nilipoenda na nikamfanya shughuli zangu, nikirudi nikajaribu kumuita tena, hakuniitika. Hapo kimako ikaanza kuingia kidogo, na nikaanza kuitana. Na tulipompeleka hospitali asubuhi hiyo ya mapema, daktari kumwangalia wakasema amepumzika. Tuseme nini? Hata mimi nitapumzika na wewe utapumzika. Tujitayarishe siku hiyo ikija, na ni saa hii, si kesho, ni saa hii unajitayarisha. We don't know about tomorrow. So let's be prepared, kwa sababu hatujui siku au saa ile Yesu atakutukujia. Bwana asifiwe sana. Wokovu wa Yesu ni kweli. Bwana asifiwe. And I always talk about that. Wokovu ni kweli. Mungu akikuokoa anakudumisha na umfanyie kazi. Bwana asifiwe. Tufanye kazi ya Mungu wakati huo huu uko mchana. Bwana asifiwe. Usiku unakuja. Akipenda kuenda kule alikuwa anataka kuenda, tayari amepumzika. Bwana asifiwe. Na sisi ambao tuko uhai siku ya leo, wewe na mimi, tuendelee kuhubiri Injili na kupokea huyu Yesu kuwa mwokozi wa maisha yetu. God bless you all.
Asante sana. Na huwa nafurahishwa na Mama Waithera kwa sababu she is always very strong na Mungu amjalie hiyo neema. So sasa tutasikia kutoka kwa Bwana Gitire akuje ili represent the sons.
Asante sana. Hamjambo? Bwana asifiwe. Ya, najua mnashangaa kwa nini nasema familia yetu is very strong, but our late Sammy Mbugua Ndutire, he was a pillar to our family, but he had shown us the foundation, which is in Jesus Christ. So that's why today we celebrate his promotion to glory. Not that we are not sad, but For example, I'm here to represent the fellow sons and the many sons in Christ that he had. And for other kids, walifunzwa lullaby, but for us, tulifunzwa wimbo za kanisa. Tulikuwa tunaimba moja ya, I believe I'm glad to see his friends here. Yeah, why worry when you can pray? Trust Jesus is the only way. Don't be like doubting Thomas. And there's another favorite itakuwa tuimbie ilikuwa inaitwa Rejoice in the Lord Always, and again I say rejoice. On Sunday mliambiwa his favorite book was Colossians. My favorite book is Philippians, specifically Philippians chapter 4. So my dad was a present father. I can see he was a father after God's own heart. He sought the kingdom of God and righteousness, and I believe everything else was added to him. Family, wealth, friends, and it is evident today. Even in his death, we have seen the hand of God. We have seen, hata we cannot be sad because from day one, I found his friends, I found his family, his church family present with us, and they have been with us along the way. I would like to thank you very much for that. So as a present father, it is true, as Waithera has said, he used to call after every few minutes. "Umefika wapi? Umefika wapi?" Anyway, and I used to rush. And on this Tuesday, fateful Tuesday, I went that journey to get my sister from Gilgil alone. Na sikupigiwa simu, sikupigiwa sana. Hiyo time nilienda kaa iko very silent, na tukarudi very silent. We used to enjoy. Mama amesema she used to go to conventions and seminars. Kwanza April, kuna ya PEFA, kuna convention ya wamama and such. And that was one of the most happiest times in our lives. For those who have grown up with, they know huyu mwalimu hakuwa mchezo. She may seem frail and old, lakini kukanyaga, alikuwa anatukanyaga. That time hakuwa ameweka kiboko chini. And the four of us raising three young men in Nairobi. Na mpaka leo tuko hivyo, alitufunza na njia ya Kristo. So hakuwa mchache. But then tukiachwa na mzae, alikuwa anatupeleka, he used to know that now imefika wakati wa road trip. So wherever he has an engagement, kwa kagari kake, everyone knows him. We had a fifth born, alikuwa anaitwa KAC 461T, a Suzuki, a white Suzuki, imetembea na yeye sana. So he used to carry us along with it. Na tunajua tunaenda kula chipo, sausages. Na kuna wakati aliniintroduce kukula melon, nilikuwa sikii ikionja kitu weird sana. But he introduced me to that. So he has been with us. In high school, luckily, hiyo ndio, I guess that's why hakukuwa na strike hiyo wakati. He used to have to visit us every day. I was in Kiambu High School, and they used to go for prayers in Trinity Fellowship every Wednesday. So nilikuwa najua Wednesday, hapo karibu na dorm yetu, nitapata kasuzuki kamepakiwa. Lakini usidanganywe, he was a typical father. Kagazeti, na he used to love sugar cane. Natumiwa tunakula kidogo, he don't talk a lot. Anaenda kuniona tu niko sawa, anaendelea. For Waithera the same, every Saturday, shule yao walikuwa na visiting day. Kamata kwenye alisomea walikuwa wanapewa freedom ya kwenda kutembelea wazazi wao every Saturday. The same case with Karugo. Up to high school. One time nimekaa hapo tu nimebangaiza kwa my hostel. Nasikia kuna mtu anaknock hapo, he used to talk English, the Queen's language. Nasikia kuna mzee anakutafuta hapa. Kuangalia, ni mzee. Amekuja kuangalia kama nimeenda sherehe za campus ama niko tu. So he used to surprise us. Waithera alikuwa anapelekwa shule mpaka akiwa university. He's the only person who knows where Karugo alisomea university. Alienda, alisomea Uganda, ndiye pekee alimpeleka na alikuwa anaenda kumtembelea huko. So he was a present father. So we have lost a pillar, but remember he showed us the way and the truth. And he showed us the foundation. So that's why we are grounded even today. The peace of God, which transcends all human understanding, ndio imetuweka mpaka hapa. Si ati siumii. Kuna swali inaulizwa na kijana yangu, ako hapa, shinda akiuliza, "Sasa babako amekufa, nani atakuwa babako?" Yeah? That's a very deep question. Hata nikiwa strong inanimaliza. But I know, sana ita, nikisema God the Father, sana najua he is now my father.
The real father now, God the Father. So namwambia Mungu, I broke the news on Sunday, kamwambia Guka ameenda heaven. So he had some a few other questions, but Guka ameenda heaven. So we celebrate a man of God, a hero of faith. We have seen the hand of God in everything. His generosity, people will talk about his generosity, his simplicity, his humility, and approach to life. He was a forgiving man and a loving man. And his friends can tell you he had the gift of discerning. They can tell you that. To love someone and to forgive someone, when you have that gift, it is a bit hard. Because you are able to read behind the lies, behind the disguise, behind the pretense. And not even a Judas utamuona tu, lakini uta have kusmile. Have to be gentle. Kama ni mimi ningeachiwa, mimi ni kama Peter, nakata hiyo masikio. Ndio ujue huyu and all that. But he was forgiving. He was gentle. Kuna on Sunday tulisikia friend of his, Brother John Ng'ang'a akisema, ungepata watu wanakorofishana na mzae, unajua si mzae ako na shida, makosa iko na the other person. His brothers will tell you the same. He was a peacemaker. Hapa kijijini, everywhere, everyone knows him as a peacemaker. He was born Samuel. Later on, akajiweka because of preaching to the youth, akasema he changed his name officially to Sammy. He was Samuel Mbugua Ndutire. So but then hata Mbugua akaongeza ka H tumadudu kidogo ndio aweze kufikia the youth. Na akaficha jina Mbugua ndio Ndutire huwezi jua ni tribe gani, so that he can go, because he believed he's called to all nations. So he used to be known as Sammy M. Ndutire. So he took up my name, akanipea jina ingine, akawa anaita Dos. My brothers akawa anaita Rafiki. Rarely would you find him calling us our real names. Na hapa, so hata watu wana, people know me in very different names. Kuna wengine unashangaa jina ilienda wapi, jina ilienda na huyu mzee, akajiita Ndutire. Hapa tuko, utasikia watu wa area wakiniita another funny name, Mahiga ama Gomogo. So that is the local name hapa. Huko shule wengine wananijua, nimeona wamekuja walimu wananiitanga Don, Don Marcus. Lakini sina jina ya kizungu. As you have heard, we have my brothers, Kamata Mbugua, simama. Amebarikiwa na nywele mingi. And we have Karugo. Nilipata witi yake extra. So that is my younger brother. And as he has left me now, I believe they are also in safe hands. Alinifunza. I spent most of the time with him on the road. Kwa hiyo Suzuki. And also in his old age, as we attended some of his ceremonies, some of his friends thought I'm his either bodyguard or his assistant, his driver. Alikuwa amesema Sammy sasa amepata mpaka driver. Yes, I was his driver. Nikiwa mtoto, alinibeba kwa boot. Sasa nimebebea kwa passenger seat. And I'm happy, and all of us, as he goes to rest, there is a saying, and his friends know, he used to say that, "Give me my flowers when I am alive. Give me my flowers when I'm alive." And I'm glad everyone got to give him his flowers when he was alive. Ulisikia, others know him, alikuwa anapenda chai, kikombe ya chai. Na tumesikia hata akienda heaven, alikunywa kikombe ka chai. So alienda kama ako satisfied. Yeah? So he was a man after God's own heart. So we take heart knowing that he is at a better place. His favorite verse, as he has shared with you, and he also shared with you in most of the funerals, hata as I was driver nilikuwa nasikia akiambia watu hii kitu moja. To live is Christ, and to die is gain. Itakuwa elaborated more by the bishops. To die is gain. As I go to sit down, heaven has gained an additional elder. Us as kids, as his sons, tumepata a guardian angel who is watching over us, and his memories are alive with us. That's why we are satisfied. We cannot ask God any question. We can just be thankful for the time that we've shared with him. Him being called a Samuel, he was a mentor. You shall be told of stories. There is Reverend Maina amekwambia, I've gone with him, I've accompanied them too. And other many. We tell you that he was a mentor to many, not only to his biological sons, even to our cousins. Naona Dirango pale, all the way from Meru.
He used to come during the holidays, anapitia his uncle wa Nairobi. So he was a mentor to many. You hear stories of some who are even cooks, akawachukua akawa mentor, now they are reverends, bishops and such. Others atakwambia nilikuwa mtu wa mkono kwa mjei, akaniita. From a young age, he was, the story will be told by his brothers. Alikuwa na gĩcegũ yake. That's why unashangaa kwa nini wamesema alikuwa ni arĩithagia ng'ombe na mbũri ciake. He was known to care very much for even his sheep and his goats and his cattle. And as a pastor, he was my personal pastor and our family pastor. And also the Emmanuel Church got a chance to enjoy. For a very long time, he did not want to have any title. He wanted just to serve God. To serve God and just to serve God. With no titles, just plainly serving God. They had a chance of having him as a pastor and a mentor to them. And the same case, the same way he tended to his cattle, I saw him tending to his church. Feast every Sunday, and also he got a chance to share with them in the Holy Communion on the Sunday, and also he preached during that service. So I believe he was preparing them for his rest. Ndio mtu asiseme that hakunionyesha njia. So even whatever the good work he carried on, I believe it shall be done to completion. Asante sana, Bishop. I believe there is Bwana, there is Pastor Wamai. I believe amemwacha in safe hands. He's a young man. I believe sasa ameona ameachwa katikati ya mjengo. He was building God a big chapel there. But I believe he's in the leadership of the church, atakuwa guided. Hapo ndipo mom na Karugo walikuwa wanasoma Sunday services, and I believe everything shall be well. So kwa hayo machache ama mengi, nasema Mungu awabariki sana, na we have overwhelmed by your love, your support, your generosity. Truly, he left a mark in your lives. Sawa sawa. Before tuendelee, Bishop, ningetaka tupewe wimbo moja. At least everyone can remember him in his own way. Either wimbo wa Find Us Faithful of his final service ya Steve Green.
Do you have the song in particular? Thank you very much. This year Karibu sana.
Ngetwo Mũcerũ, etagwo Mũcerũ wa Ndũtĩre, ciaranĩirwo na Sami, na ngwenda kuga atĩrĩrĩ, handũ-inĩ ha ithuĩ tũciaranĩirwo na Sami kana Mbũgua witũ, tũramwĩtaga Mbũgua witũ, nĩtũciaranĩirwo na angĩ na angĩ na angĩ, no mũthikĩrĩrie ndĩrauga atĩrĩrĩ, Mbũgua waũ? Mbũgua nĩ ũndũ wa ũritũ wake ũrĩa arakoragwo atũhete. Ithuĩ kuma ũrĩa mũkũrũ nginya ũrĩa mũnini, Mbũgua witũ nĩ aratwendete. Gũthiĩ gwake nĩ gwatũmakirie, no tũgĩcoka tũkiuga atĩrĩrĩ, ta ũrĩa tũmũĩ nĩ arendete Mwathani mũno. Mbũgua ambĩrĩirie kũhunjia o kahinda karaihu, tondũ ona e mũnini ũguo ona atathiĩte nginya secondary rĩ, nĩwe watũtongoragia, arĩa aingĩ nĩ mekũmenya ũguo, alikuwa anatuongoza kwa ile tulikuwa tunaita mũrekio Christmas, aingĩ nĩ mekũnyita ũguo. Na nĩ twaumaga ama tulikuwa tunasafiri kutoka hapa kwetu tunazunguka mpaka Gatundu mpaka Handege, pahali pote ndiye alikuwa anatuongoza hata katika youth wake. He was a good youth to us. Mbũgua witũ. Ongorwo nĩ gwitũ mũciĩ, nĩ arendete gũcera mũciĩ nginya kwa mwarĩ wa maitũ, na ti haha, tũgathiĩ Ng'ongo na kwa mwarĩ wa maitũ ũrĩa ũngĩ wĩ nginya Embu, o kũu guothe nĩ arageragia gũtiga nĩ atũkinyĩra. Nĩ tũkĩũrĩirwo nĩ Mbũgua witũ, tũrĩirwo nĩ Mbũgua witũ. Rĩu rĩ, tuge atĩa? No tugire atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtirĩ na ihoru tondũ nĩ tũĩ o ta ũguo twatarĩrio nĩ mũtumia wake atĩ arakuire peacefully. Nĩ ma gĩkuũ gĩake angĩkorwo ndanaigua ruo rũu rũngĩ, tondũ arakuire mũndũ uma toro agokĩra akauga nyuma toro mwega. Ndĩraria na Gĩkũyũ nĩgetha ona arĩa matekũigua rĩ mekũmenya ũguo tondũ nĩ gũkwĩrĩtwo. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, arakuire gĩkuũ aumĩte toro mwega, agacoka akera mũtumia wake reke nyambe ngomakome, agacoka agĩthiĩ kũmũkora rĩ, arakora ndarĩ ho. Ithuĩ ndagĩkua na thayũ. Ithuĩ tuge atĩa? Tũngĩrĩra nĩkĩ? Ona okorwo nĩ tũraigua ngoro ciĩ nditũ rĩ, tondũ tũtingĩaga kũigua ũhoro ũcio rĩ, tũkauga Mbũgua witũ ahurũke na thayũ. Kahĩndĩ gathũgũnĩtwo ũngĩcoka ũnengerwo thũgũne rĩ, ũngĩthũgũna kĩ? Ithuĩ to ũcokerire kana ũhake mata. Niĩ ndĩ mũcerũ rĩ, kana nĩ niĩ mũnini kũrĩ we rĩ, ndĩragĩthũgũna kau kangĩ nĩkĩ? Na maingĩ nĩ maugĩtwo na nĩ mũĩ. Ithuĩ tiguo ĩ? Ndakindĩra marĩa mothe marĩtio, njuge Mbũgua witũ ahurũke na thayũ.
Hiyo Kikuyu wengine itabidi watafsiriwe. Okay, tumeenda vizuri. Niko na list kubwa sana hapa ya watu ambao nimepewa na jamii ambao wataongea. Nikianza nilisema nitaheshimu mambo matatu, mnakumbuka. Nitaheshimu sana vile jamii wanataka tuendelee. Kwa hivyo, lakini pia kuna kitu ambao nitafanya kwa sababu tuna lead time pia. Sitaketi mtu akiongea, na wengine nawaheshimu sana, mniruhusu tu nisimame karibu na nyinyi. Kuna wakati tulikuwa tunasaidiwa sana na zile mics zilikuwa na wire. Sasa zilikuja zingine. Hiyo ilikuwa inatusaidia wakati unaongoza, ukiona mtu ameenda sana unavuruta. Sasa hii sijui kama tutashika koti ama tutafanya nini, lakini nikisema hiyo ujue kuna interest niko nazo, hata ukiongea Usifuate tu interest zako, eh? Hata mi niko na interest zangu kwa sababu kuna kitu ninatazama pia. Mambo ya masaa na kuna mambo mengine na tuko wengi. Kwa hivyo kwa sababu nimesema hayo, nitaweza kuita wa kwanza Bishop Ogutu. Sijui ako wapi. Tumpigie makofi anapokuja aweze kusema machache. Sasa sitaki kuvuruta koti.
Bwana asifiwe sana. Kwa jamii wa Ndutire, rafiki yangu, poleni sana. Oh, this is my wife, Magdalene. So just greet you, and then I have a few things to say. We, sorry, Ndutire, we worked with him in KCF in 80s, even before I got married.
Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa jamii poleni sana. And tunaomba Mungu awatie moyo, na sio rahisi, lakini I know the Lord is able to take care of you. So may you be comforted with God himself. Na asanteni sana wachungaji and the rest who have come to help us send our friend off. May the Lord bless each one of you.
Bwana asifiwe sana. I don't have many things. You have already written about Ndutire. There are only three things I would say about this man. Before we got married, before he gets married, and that myself also by then, before we got married, we were in 30s, those days that when we were there. And there you have said he's very kind and very, very generous. Yes, we stayed with him. He was going out to the missions, establishing camps and other places. And when he came back to Nairobi, most of the time, he was in my house. And we kept friendship up to today. Even when he got married, my wife and I, we have visited this family, and we have gone to see them, and they have come to see us. Even this time when he was in Thika as a pastor now, he called me when he was sick, and I had not gone to see him. Even before that, Kamata called and told me that he's going to be with the Lord. We had talked together and we had planned to come this side. Number one, Ndutire was very trustworthy. The name that you are talking about, for many times, I didn't know which tribe he is. Because one, Ndutire will not speak any Kikuyu, any other language. He will speak English and Swahili. And because he was working with the youth, he had a lot of youth because I was chairman of camp and conference. And one of the people that were with my brother there, who was with him in the committee, the KCF, he was establishing, when the people go to the camp, I was the one for camp and conferences. But there was very little for that with that time. The students were relying on the volunteers that can be able to give. And there were not many people who were giving. But he was dedicated and very faithful and doing the best. With those many things that you have already said, I cannot add more. But we still love you. We still continue to communicate. Ndutire is going to be with the Lord. You are still there. You are still going to find time to visit him. Thank you, leaders, for giving us time. May God bless you.
Asante sana Bishop, umetuonyesha vizuri vile tutaenda. Sasa nataka kuita dada Elizabeth for KSCF. Is she around? She was to speak on behalf of KSCF. Unajua sasa nikikosa hapo sasa time yangu. Oh, okay. Kwa hivyo sija save time. Oh, she's coming from that side. Alikuwa angekaa huku. Angekaa huku mbele kwa sababu ako kwa program. Karibu sana.
Praise the Lord. My name is Elizabeth Masali. I am here to represent the KSCF General Secretary, Mr. Joseph Odingo.
And much of what we had to say is already in the eulogy. So I'll just say a few things. I had met him personally, and he was a very humble man and also a man of integrity. We give thanks to God for the life of and ministry of Sammy Ndutire, whose dedication and faithful service greatly shaped the ministry of Kenya Students Christian Fellowship. Through his years of service as a traveling secretary and ministry leader, he committed himself fully to evangelism, discipleship, leadership training, and establishment of Christian unions and KSCF teams across the country. He had a heart of servant who sacrificed greatly for the work of God, from pioneering ministry work in the Coast region, traveling tirelessly to schools, organizing camps and missions, mentoring students and associates, and helping build structures that strengthened KSCF nationally. He was also a part of KSCF Council of Elders, and we used to travel a lot with him. He would visit other elders. He would give them pastoral care. He was such a kind man. And we continue saying pole, and may his soul rest in peace. Thank you.
Ninaona kweli niko mbele. Nashukuru sana. Sasa the other one is Reverend Elijah Ng'ethe. Karibu sana mzee, uweze kusema machache. Let's welcome him as he comes.
Bwana asifiwe. Hamjambo nyinyi nyote. Hallelujah. Alright, jina langu ni Elijah Ng'ethe, ni mchungaji wa Deliverance Church katika mahali panaitwa Ruai. And I came to know my brother Sammy because of KSCF. Because I joined KSCF immediately I came to Nairobi. And I learned that he was then working with the KSCF in the coast. Now, I think I can say something which was not said, that when he was in the coast, he was not employed by anybody. But he served at his own expense with KSCF, raising his own support. And he did so much work that the national office was impressed. And there was a talk of actually, let's bring this man to the national office. And because I knew him because of KSCF, I know there are KSCF members here. Na ningeuliza kama mko hapa KSCF members, mnaweza simama tafadhali, wale wa KSCF. Maana najua ni wengi wamekuja ambao tulijua naye kwa sababu ya KSCF. Bwana asifiwe. This gentleman has been actually national treasurer of KSCF. So they knew each other very, very well. My wife is also a member of KSCF by being my wife. And these gentlemen also, I knew them also because of KSCF. Bwana asifiwe. Where we used to serve students. Unaweza keti. He served KSCF for 18 years. Then he served Trinity Fellowship. I was also a member of Trinity Fellowship. I became a member of Trinity Fellowship before KSCF. And he served Trinity Fellowship for another 18 years. And I think after that, he has served PEFA for 17 years. Total, serving the Lord for 53 years. How many have done that? 53 years serving the Lord. If he lived one more year, he would have served PEFA 18 years, which I mean, KSCF 18, Trinity Fellowship 18, and PEFA 18. Bwana asifiwe. But I believe his service in PEFA continues because he has a legacy. His service in KSCF continues because he has a legacy. And his service in Trinity Fellowship also continues because he has a legacy. He has raised many people who have continued the work that he was doing. Personally, he was a friend of mine for 44 years. And during those 44 years, we have co-worked.
At one time, I think I replaced you in the CAMS committee as the chairman. And when I was the chairman, we actually had camps together where I was chairing and he was actually directing. And so we have worked together. And wherever I went, he came. I remember he came to Nairobi Technical Institute when I was actually there. And he also came to minister in Karen Technical Institute for the Deaf because I was there. And he brought the Trinity Fellowship camps to Kenya Technical Training Institute for the Deaf because I was the deputy principal then. Now, when I started the River Church in Ruai, I used his equipment every time we had crusades. I would go to Dagoretti, get his generator, get his projector, then get fumes. And sometimes he would come himself to show the fumes in our church. And so I'm talking about a person I have known and I have loved. I want to tell you something. He is not gone because he was sick. I can tell you, he did not go because he was sick. He went because he had finished his fast, his work. He had run the race. He had finished the course. That's why he went. Because I saw him, I visited him in hospital a few times. I used to go very early in the morning, 6 o'clock before other people come. And so we could sit with him for several hours. And when he was not in the hospital, that's when he would say that maybe he can go. When on 7th of this month, it was Sunday 7th, so I called him and we discussed. To me, he's okay. To me, he had gone to visit somewhere. He is looking for a vehicle to go home. And so now, when I was told on 9th in the morning that he has gone, I couldn't believe it. We spoke with him actually the day before yesterday. And he told me he is fine. And he had gone to minister. And so we are saying that even that when the Lord took him, he was in the ministry. Bwana asifiwe. I want to leave you the verse that says in the book of Revelation, chapter 14, verse 13. Then I heard a voice say, "Write, blessed are the dead who die in the Lord, from now henceforth, that they may rest from their labors, and their works follow them." Bwana asifiwe. You know, we have just said that he has actually been in ministry for 53 years serving the Lord. He has works that follow him. And by the way, najua wakati wanakufa wengine wanahuzunika kwa sababu ya wao. Maybe where he is, he is wishing we could actually also have work that will follow us. Because one of the calamities that you can have is that you appear before the Lord and there is no work to follow your ministry. I want to challenge the children, please, may you follow the footsteps of your dad so that you also have works that will follow you. And by the way, you don't have to be a full-time minister to serve the Lord. Bwana asifiwe. I myself, I know we served the Lord for a long time with him. I was not a pastor. Glory to God. And so the challenge here is
Thank you. Wale watakuja, labda mtu asirudie ingine, ndio tuweze pia kwenda haraka kidogo, lakini tuwashukuru kwa wale ambao tayari wameongea. Sijaona Elder John Mbugua, tulikuwa na yeye kwa memorial. John Ng'ang'a, is he around? Elder John Ng'ang'a is not in. Hapo nimesave time kidogo, lakini okay, kuna Mr. Mbugua wa Trinity Fellowship. Okay. Basi akuje, tutamngojea. Ni mnamuona na mimi simuoni. Oh, okay.
Ni mrefu, eh? Karibu sana. Let's appreciate him.
Kuna wengine wanajiunga nami kwa dakika tu kidogo kwa sababu yetu ni wimbo, lakini kama kabla tuimbe huo wimbo, kwa Mama Waithera na jamii ya ndugu Sammy na wachungaji, marafiki, nimepewa rambirambi za Reverend Godfrey Dawkins na Mama Elizabeth, na rambirambi zao wamesema ingewezekana heri na wale ambao wako kikao hiki waweze kumkaribia Mungu kwa sababu ya ushuhuda ambao umetolewa kwa ndugu yetu Sammy. They love you na tuko pamoja kwa hali hii ya majonzi. Kabla hatujaimba, ningependa kusema huyu ndugu pia sisi tumemjua personally. Hawa wote, mmoja wetu wote hapa tumefanya kazi na ndugu Sammy. All of these are his children, his brothers and his sisters. Na tumefurahia kuwa pamoja na jamii on Wednesday and then on Sunday, na tukasema bado hata siku ya leo ni lazima tuje tuseme tulipenda ndugu Sammy. Wengine hata sikujua wamefika. I am very grateful to see the big family of Trinity Fellowship here. We are going to sing a song. Wengine wameweza kusema maneno ambayo tuliandikisha, and so we will not repeat. But what we will do, we will sing a song that describes how Brother Sammy walked his journey, and the song simply says, "All the way my Savior leads me." And it is true, Sammy was led by the Lord. Wacha niseme kitu kimoja, Bishop. Mimi nimesafiri na Sammy sana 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 hii Kenya yetu. And one of the things I had to do when I traveled with Sammy, because sometimes we were just the two of us. Number one, I had to tell a lot of stories. Tuongee kabisa, I make sure he's talking. Number two, when stories zimeisha na barabara ni mrefu na tumekimya, it was a dangerous moment. Kuna siku tulinyamaza, anaendesha gari, niko hapa mbele nimeketi,